Nimeona nimfanyie, yeye ndio mama. Wakati alipoachika angeolewa, lakini alijitahidi akadharau dunia ndio atukuze sisi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bana, tupo huku nyuma baada ya sherehe bana ya bibi yetu kueneza miaka 110 hajawahi kutokea hapa kwetu, na hapa tupo tunaanza sasa kula, ndo kula kwenyewe sasa hapa. Hapa kuna watoto, kuna wajukuu. Sasa hawa sijui ni ndo wanasema kabila gani hivi?
Kongo bana Wasango.
Basango. Hawa hapa ndo Wasango ambao wapo huku nyuma. Nitaka niweze kuonyesha na pia nitaenda huko niweze kuonyesha wengine ambao sasa hivi wanaanza kuandaa chakula kabisa, wameanza kupanga ili waweze kutumia. Na hapa naona ugali wa njano ambao ulikuwa ni kipindi hicho hapa kwetu, na hivi hawezi kuona tena hapa kwetu, lazima uweze kuagiza mbali huko ili huo ugali uweze kukufikia. Na hapa nyama zinachambuliwa bana. Kuna walaji, lakini kipunga hicho hapo kinawasubiri, wali waliwa na chupa za soda kama zote za kumwaga. Bana, tunasherekea bibi yetu kufanyeje, kueneza miaka 110 hajawahi kutokea hapa kwetu. Bana, walio wengi wanakufa na miaka 90, miaka 100, lakini bibi hadi sasa hivi anavunja mifupa. Bana, tuongozane kameramani, maana nimeshakuonyesha hivyo hapo, twende tuangalie vingine ambavyo vipo huku. Tunaongozana moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Hapa kuna wali ambao umeandaliwa, sijui ni wa nani. Bana DJ, mambo vipi?
Kama kawa kaka.
Wema.
Kama kawa.
Bana, shughuli imeenda vizuri.
Bana, Mungu ala bless lakini.
Una kipaji cha kitofauti sana.
Ya mimi hichi kipaji nacho ni tokea utotoni. Ya.
Cha utotoni kabisa.
Utotoni kabisa. Mimi hata kuhoji watu kwenye media nini nilipitia hiyo kazi, ndo kwa maana na kipaji cha UMC.
Vipi, labda ushawahi kufanya kazi kwenye media gani?
Ya media ambayo inaitwa J Ndema TV.
J Ndema.
Mwanzo mwisho ukiingia utakuta klipu zangu zipo.
Nakukubali sana.
Ya kama kawa kaka.
Haya, basi tuambie chochote hii ambacho labda umeweza kukiona kwa siku ya leo hapa.
Bana, siku ya leo hapa imepita vizuri sana. Cha kwanza mimi sikuwa na mpango wa kuja hapa, lakini nimekuja hapa kama dharura tu kwa sababu ambaye alikuwa anaandaliwa hapa OMC hakufika, nikaona hapana, hao watu wasisumbuke, acha tu ni wasevu kwa namna fulani.
Alafu ukawa umepita mle mle.
Ya mle mle kawaida, si unajua tena ni vitu ambavyo mtu kama umeshazoea tena. Yeah.
Ulitisha sana.
Kidogo tu.
Bana, tunapita takufuata tena baadaye. Bana, nikuonyeshe chochote kile kinachoendelea hapa na huku tupo ndo tunaanza kuandaa mankuli. Naanza kuongea na mmoja baada ya mwingine, nakaa kwenye hichi kiti hapa. Dada, bye size.
Hapana, sitaki kuhojiwa mwana.
Unaitwa nani? Sawa, hutaki kuhojiwa lakini nataka uweze kuzungumza. Unaitwa nani?
Naitwa Kurwa.
Unaitwa Kurwa. Wewe ni pacha?
Ndio.
Wewe ni pacha? Mbona umekimbia?
Mimi sitaki kuhojiwa ndio maana nakimbia.
Basi ndio maana nakimbia. Bibi yetu ameeneza miaka mingapi?
Sitaki kuhojiwa.
Bana, mambo vipi?
Poa.
Wema?
Kwema.
Cheupe dawa.
Jamani utasababisha nije nipaliwe.
Sawa. Kwa majina wanakuitaga nani?
Kwa majina naitwa Dina Cheupe.
Cheupe dawa.
Yeah.
Bana, matatu mengi.
Yes, unajua tena.
Bana Dina, hapa upo kwenye sherehe na bibi yetu ameweza kueneza miaka 110. Labda una kipi cha kuongea?
Jamani, namshukuru Mungu kwa sababu ya bibi ameeneza miaka 110. Tunamshukuru Mungu kwa sababu bado yupo hai. Tunamwombea Mungu azidi kuishi hata miaka 400. Tunashukuru sana jamani. Yesu wangu, sijui nifanyeje mimi.
Wache. Zawadi gani ambao ulikuwa umemwandalia bibi yetu?
Bwana, acha kusema mambo zawadi. Kwani ukuona zawadi ambayo nilitoa au unataka tu umbea?
Ndio nataka nijue sasa zawadi gani ambayo Asante sana.
Nilimpa nguo ya kitenge.
Bwana, ngoja tupite. Berta, jambo.
Jambo.
Wema. Mbona unacheka? Naona ulikuwa pamoja na bibi pale. Labda wewe ni nani kwake?
Mimi ni mjukuu.
Mjukuu. I say, wewe ni mjukuu wa ngapi? Wa 100 na ngapi?
100 na ngapi?
Mimi ni mjukuu wa mtoto wake watatu mwanaume tu basi.
Mtoto wake watatu.
Kwa hiyo siwezi kujua kama mimi ni mjukuu wa mia na ngapi au ngapi.
Mtoto wa Efase.
Ndio.
Bana, asante sana. Bana, tunapita. Tunapita. Ngoja tupite, samani lakini samani. Huku ndo watu wanaandaa. Naongea na wana. Bana, unaona wanapima chakula. Imetisha sana. Dada, mambo? Mambo?
Poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Zedi.
Wewe mjukuu wa ngapi?
Mimi. Wa tano.
Wa tano. Bana, umetisha sana. Eti ni mjukuu wa tano. Mambo? Mambo? Yeah, bana amesema kwamba yeye hataki kuongea kwa sababu anaumwa. Jambo. Jambo. Jambo mama. Bana, wanasemaga kwa Kibembe hiso peche, ndio hivyo hapo wanajisopecha. Dada, jambo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Sakina.
Sakina. Kutokea wapi?
Betrua.
Betrua. Una watoto wangapi?
Bado sijawahi kuolewa.
Hujawahi kuolewa. Na wewe ni mjukuu wangapi?
Yaani sijui niseme huku mwishoni mwishoni huku.
Mwishoni mwishoni. Kama wangapi? Kama 100 na ngapi?
Sijui kabisa.
Una kipi cha kuongea kuhusiana na sherehe hii hapa ambayo imeweza kwenda vizuri kabisa? Aiza, unamtakia nini bibi yetu? Area ya mwaka ya miaka mingapi?
Ya miaka 110.
Miaka 110. Sawa. Dada, jambo. Jambo. Jambo dada. Anakataa kuongea bana. Amesema kwamba hawezi kuongea maana ana furaha ya kutosha sana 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 sana. Na huyo hapa ndo mtoto wake ambaye tunataka tuweze kuzungumza naye kujua hii sherehe ameandaaje kwa siku ya leo. Babu, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Abwe and All Benjamin Masuku Tosambe.
Ndiyo. Mama yetu aliweza kuzaa watoto wangapi?
Watoto wenye kuwa hai 8.
8.
12.
Ila wote ni 12.
Wengine walifariki wangali wachanga sana.
Kwa sasa hivi mama yetu hadi sasa hivi wamebaki watoto wangapi?
8 wako wazima.
8. Katika hao 8 kuna wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
5 wa kike na 3 wa ume.
Baba yetu alikuwa anaitwa nani?
Daudi Looch Abwe.
Daudi Looch. Kutokea wapi pale Kongo?
Makobola.
Makobola. Kuna watoto wengine ambao wameshaenda Marekani, labda tungetamani kujua majina yao ya watoto wako.
Wangu walienda. Watoto watatu.
Watoto watatu.
Masoka Mwajuma.
Masoka Mwajuma.
Laeli ndio mrisi wake huyo. Bon, Hamisi Kabwe. Nyangeri Che.
Na Nyangeri Che. Aiza uliandika hivyo kwa sababu usisahau babu.
Hiyo najua.
Unajua.
Niliandika sababu nije kuwapa. Simuhitaji.
Basi sawa. Yaani hiyo. Hapa bana kuna Masoka Mwajuma.
Huyo ndio
Unaona? Masoka Mwajuma Laeli. Unaona?
Ndio mtu wake wa karibu. Na
ndio mtu wake wa karibu.
Walienda naye huko na huko wakati aliumwa. Mpaka Kisangani.
Hadi Kisangani.
Ni wabeba hadi Goma, Goma nikawapandisha ndege wakaenda Kisangani.
Kwa hiyo ina maana kwamba alitoka Marekani akawa amekuja.
No, tangu tungali Kongo Mobutu angali kwenye madaraka.
Aise. Sasa huyu Hamisi Kabwe na yeye.
Huyo ni mtoto alizaliwa hapa
Alizaliwa hapa
kwa vita vita.
Au alizaliwa Kongo na
walikuja wanazaliwa.
Aise. Labda kwa kipindi hicho ambacho bibi alikuwa bado ni binti, alikuwa anajishughulisha na kazi gani?
Yeye. Baba alikuwa anajiwezesha kidogo, alikuwa kwa Mercy.
Alikuwa mfanya biashara. Alikuwa anafanya biashara gani?
Baba yangu. Alikuwa akifanya fraud pale na biashara ya kilimo. Anaenda Burundi, anashuka hivyo na hivyo. Ndio ilikuwa kazi yake. Anakuja na manguo, anaenda anatembeza hadi Fizi, anarudi.
Nyange Heritier ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa kiume watatu.
Watatu. Kwa hiyo jumla una watoto wangapi?
8.
Watoto 8 na wewe. Kwa hiyo mama ameacha watoto 8 na wewe umeacha una watoto 8.
Ndio wengine nilizaa hao. Umoja ndio kafariki Riziki. Alienda kwa Mungu.
Kwa hiyo ina maana umebaki na watoto 7.
8.
8. Kwa hiyo ulikuwa na 9 akabaki na Ise. Hongera sana kwa kumfanyia bibi hii sherehe yetu hapa.
Nimeona nimfanyie, yeye ndio mama. Wakati alipoachika angeolewa, lakini alijitahidi akadharau dunia juu atukuze sisi.
Asante sana babu. Bana, babu amesema vya
Kimbia kimbia naye wakati wowote. Nyumba yake ilikuwa ni hiyo.
Ndio.
Sasa wakati walitoka kwenda Marekani, ikaonekana aende pale juu.
Ndio.
Juu dada yangu hakufika hapa. Alikuwa mgonjwa sana.
Ndio.
Yeye akabakia na watoto na yeye nikaenda akaenda
Anajishughulisha na kazi zingine.
anashughulikia mwili na yeye akabakia na watoto pale.
Basi sawa. Shukrani sana kwa hichi ambacho umeweza kukifanya. Na Mungu akubariki, maana una moyo wa kipekee wa kumfanyia mama yetu.
Nashukuru sana. Ndio. Yeye ndio mama yangu.
Mungu akubariki sana. Ndio, ndio.
Nimwachilie jua nini?
Asante sana. Haya, bana, kama ulivyoona tumezungumza na mtoto wake, amesema kwa wale ambao wamehusika kufanya jambo hili hapa wapo Marekani, wakina Heritier, wakina Masoka, pamoja na wengine. Basi kilicho na mwanzo huwa kikosi mwisho. Kama ulivyoona sherehe imeenda vizuri kabisa, na tumeweza kumaliza. Bibi yetu ameeneza miaka 110, haijawahi kutokea. Bana, ni sherehe ya kutisha sana, sherehe ambayo ni itabaki kihistoria.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.